Koni, mbona unavuta kijani?
Yaani hili sio jambo la kawaida kabisa. Wakati natoka mule ndani nakuja kukuletea wewe taarifa za kwamba nahitaji maji, ile maiti ilikuwa fresh kabisa, lakini cha kushangaza naingia sasa hivi nakuta imevaa sanda nyeusi na imekaa kitako.
Ate!
Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana.
Ndugu yangu, yaani nahisi njaa na sijui huko nyumbani kama mama amepika chochote, maana au nina wazo moja hapa cha kufanya, tupite pale, kuna ndizi pale nimeona kama imekomaa, tukate tuondoke nayo. Kama atakuwa hajapika basi tuchemshe ili tuweze kupata kula, ama unasemaje?
Unajua kaka, yaani kuna muda unafikia ndani ya nyumba lazima kuwe na utofauti kati ya majifi na jiko.
Yaani ndugu yangu ishagi maneno, yaani unakuwa na mistari fulani hivi zenye mafumbo mafumbo. Sijajua hii kauli inamaanisha nini kwako?
Sio mafumbo, bali ndo hali halisi. Kaka, wewe ndo mkubwa ambao sisi tunakutegemea, na isitoshe kama unavyomuona dada Mbula wale pale anazidi kukua kila kukicha. Kutahitajika uwepo wako na ukubwa wako kama kaka. Na siku zote wahenga wanasema ukiwa una pesa utaitwa mkubwa ndevu, na ukiwa unazo pesa utaitwa mkubwa wa familia.
Kingo, yani natamani siku moja, yani sijui hata nikueleze vipi, nije kuwa na maisha fulani hivi mazuri sana, alafu familia yangu ikae kwenye maisha mazuri, tuwe tunakula tunachokitaka, tusiwaze chakula chochote, yani kwa muda mwafaka. Yani natamani sana, maana nampenda sana mama yangu, yani nampenda sana. Kwa hiyo na imani nitapambana kwa kila hali, kwa nguvu, kwa jasho, ili niweze kufanikisha hilo, tuweze kutoka kijijini kwenda tukaishi mjini.
Kaka Kisi, jina lako lina asili ya samaki, na samaki siku zote maisha yake baharini. Hivi unafikiri unaweza ukatoka ndani ya kijiji hiki na kwenda mjini na ukafanikiwa? Ni ngumu sana, ila isipokuwa tupambane kwenye kilimo ili mradi tuweze kupata pesa. Hiyo akili ambayo unataka kuitumia ya kutoka katika kijiji hiki, kumbuka kabisa kwamba kweli sisi tunakutegemea, lakini pia mama anakutegemea.
Kingo, wacha nikuonyeshe kwa nini nimeitwa mkubwa ndevu, mtoto mafua. Nitapambana kwa kila jasho. Hebu tuondoke bwana, tukaangalia chakula mama kashapika nyumbani. Ila tusisahau kupitia ile ndizi. Twende.
Kakisi, nakupenda sana kakaangu.
Nikajua nataka kuongea jambo gani la maana. Kumbe ni hilo tu. Nakupenda pia ndugu yangu. Hebu twende basi. Ila usisahau kukata ile ndizi. Tuondoke nayo maana nina wasiwasi sana nako nyumbani.
Okay, sawa. Yeah, twende.
Natamani siku moja, yaani sijui hata nikueleze vipi, nije kuwa na maisha fulani hivi mazuri sana, alafu familia yangu ikae kwenye maisha mazuri, tuwe tunakula tunachokitaka, tusiwaze chakula chochote, yani kwa muda mwafaka. Yani natamani sana, maana nampenda sana mama yangu, yani nampenda sana.
Kwenye mawimbi ya maisha nimesimama imara, nikitazama upeo, nikisubiri ishara.
Mjomba, unatoka wapi na cheo sasa hizi?
Kama ni picha mjomba, sasa limekwisha. Wanasema kwenye mwanzo lazima kuwe na mwisho, na kwenye mcha basi jua kuna shina, na kwenye msiba kokote pale mwisho wake kuna maziko. Mimi nimefanya maamuzi leo, maamuzi nimeyafanya leo. Kwa hiyo mimi nimetoka kumzika dada yangu, kwisha.
Mjomba, ninajua umechanganyikiwa na msiba.
Kwa hiyo kumzika dada yangu nimechanganyikiwa, si ndio? Mimi kumzika dada yangu ndio nimechanganyikiwa. Kwa hiyo zile pilika pilika za watu wanakwenda wanarudi wanakwenda wanarudi hawaeleweki ndio ulikuwa unaona sasa hivi, si ndio eh? Jomba, uko sawa sawa kweli wewe?
Ya. Ni dada yako yupi ambaye ulimzika?
Unauliza dada yangu gani? Dada yangu aliyekufa ni mmoja tu ambaye ni mama yako wewe. Ndio nilitoka kumzika.
Naomba uamke ulipolala. Mwili wa dada yako upo ndani.
Mjomba, yani hata siku moja sikutegemea kama utafikia hivi. Umeanza kuvuta bangi mjomba? Hebu twende nikakuonyeshe kaburi la mama.
Hebu subiri. Ngoja, ngoja basi.
Twende nikakuonyeshe kaburi la mama yako.
Subiri mjomba basi, ngoja. Mjomba, mimi najua umechanganyikiwa na msiba wa dada yako na haya matatizo ambayo yalitukuta. Lakini huko kwenye kaburi ni mbali. Mwili upo ndani. Twende ukauone mwili wa dada yako.
Yaani mama yangu, hivyo ndio jinsi ilivyokuwa. Kwa kuwa na mimi mwenyewe hapa nipo peke yangu, bi mkubwa ndo kazamia huko mashambani kwake. Nikaona ya kazi gani mimi nife bado mdogo, damu yangu bado changa. Aka na mimi nataka kuitwa mama mwenzangu. Nikawaachia wenyewe msalaba wao, nikarudi zangu. Maana kwa hali ya ile maiti, sijaweza kuvumilia kukaa.
Pole mwanangu, maana huu msiba ni mzito, tena ni mzito sana.
Lakini nasikia na wewe huwa upo msibani. Mbona sasa nilivyokuja sijakuona?
Yaani wewe ache mwanangu, mimi nimepita tu kuja kukusalimieni, Akija mama utamsalimia. Kwa elimu.
Aya, sawa, karibu, nashukuru kwa kuja kutusalimia.
Mjomba, kwani imekuwaje mpaka imekuwa hivi?
Basi mjomba, wakati wewe haupo, nadhani kwamba ni story ndefu sana. Yaani kilichotokea mjomba,
Tupo tupo. Kama nilivyokuambia hapo awali, kwa kuwa mwili tayari umeshaingiliwa, maana yake ni kwamba tiba haiwezi ikafanyika. Kwa hiyo mimi ninachokaona ni lazima nirudi nyumbani kwenda kuanza mwanzo.
Mwinyi, nakuita kwa mara ya pili. Mwinyi, hivi unahisi uko sahihi? Eh? Naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe sio urudi nyumbani kwenda kujipanga. Urudi nyumbani kwamba umeshindwa kazi. Hivi tukio unasema kafanya nani? Eh? Ndani ulikuwa wewe peke yako. Si umeelewa vizuri eh? Nilikuwa watu wote nawaambia msiingie ndani. Mwacheni Mwinyi amalize kazi yake. Atakayeniuliza vipi naambia hapana, Mwinyi anamaliza kazi yake. Kila anayeuliza Mwinyi. Leo unaniambia kwamba wewe ndio ulifanya hilo tukio, amefanya nani? Naomba uondoke. Mwinyi, naomba uondoke.
Wacha kurukutanta manteto. Una haki ya kuzungumza hivyo, ni kwa sababu hiyo ni hisia yako ambayo vile inavyokutuma. Sina jinsi na sina chochote mimi cha kukupinga wewe, kwa sababu tayari hasira zimeshakaa katika kifula chako. Kwa hiyo mimi ninaona mama, mimi naondoka.
Nenda. Nenda.
Mwinyi mkuu, usiondoke, naomba nisikize hata kwa dakika hii moja.
Hapana, mimi natakiwa niondoke kwa sababu huyu bwana tayari kashapandishwa jazba. Kwa hiyo linaweza likatokea lolote baya. Kwa hiyo kuepukana na haya yote, acha mimi niende.
Nalijua hilo, lakini naomba unisikize hata kwa dakika moja. Tupo tupo jirani yangu.
Una nini la kuongea?
Hebu naomba unisikize hata kwa dakika moja. Kuna jambo mimi nataka nikwambie.
Nasema hivi, wewe naomba unisikilize mimi. Kwa wakati huu naomba unisikilize mimi. Niwaambie kitu kimoja. Wewe Mwinyi mkuu, naomba muondoke. Mimi hapa nitachimba kaburi mwenyewe. Sawa eh? Nitabeba mwili mwenyewe. Si umeelewa vizuri? Nitavesha sanda mwenyewe. Sawa? Nitasoma mimi mwenyewe. Na kuzika nitazika mimi mwenyewe. Kwa hiyo naomba muondoke. Wewe na Mwinyi naomba muondoke. Swala la kuzika niacheni mwenyewe. Mimi ndio mwenye dada yangu na mimi ndio nitakayemzika. Nendeni.
Umeona nilichokwambia?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mjomba, mkubwa akosei, na siwezi kukuambia kwamba umekosea, ila nitatumia tafsida kwako. Mjomba, umeteleza kwa hili. Bi Maua ni mtu muhimu sana kwenye huu msiba, lakini pia mganga Mwinyi ndio suluhisho la hili tatizo. Haina budi Watu hawa kuwafuata na kuomba radhi.
Nadhani mjomba, kiukweli kabisa kwamba hili swala limeshanichanganya. Nimechanganyikiwa kabisa. Elewa vizuri eh? Kwa hiyo unayozungumza wazo lako mimi nimelikubali. Ila tunaomba kwamba tushirikiane. Tufuatane mimi na wewe kwenda sehemu moja baada ya nyingine ili kuomba radhi. Nahisi uchanganyikiwa mjomba.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati, lakini kuna
Nipo huku.
anaota majumba kwa damu ya mzazi, kijiji kina mjua.
Karibuni.
Asante. Kwema dada.
Kwema za kutokako.
Amani.
Je, mashikamoo.
Marahaba.
Bi Maua, najua kwenye hii dunia hakuna mwanadamu aliyekamilika, na kila mkosefu basi utafuta njia sahihi ya kujirekebisha.
Be.
Bi Maua, umekuwa mtu wa karibu sana toka matatizo yaliponikuta mimi, na wewe ndio ulikuwa chanzo ama kiini cha kumfahamisha mjomba wangu kifo cha dada yake. Sina mashaka na wewe na wala sina changamoto yoyote na wewe. Na ujio huu mjomba wangu amenieleza kila kitu. Ameniambia kwamba amekukosea sana. Kwa hiyo nimekuja, naomba utusamehe, lakini pia naomba umsamehe, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika kamwe.
Sawa mwanangu, nimekusikia. Lakini haikupaswa wewe ndio uniambie mimi maneno hayo. Sababu mjomba wako yupo na yeye ndio ambaye alitufukuza sisi pale kama mbwa. Kama hakututambua kabisa. Yeye mwenyewe kanyamaza kimya. Haongei chochote. Wewe ndio mtoto unakuja unaongea. Yeye mkubwa mwenzangu mimi kanyamaza. Mimi nitamuelewaje? Au nilipokosea mimi wapi? Mimi nimekosea wapi? Tangu mwanzo niko pamoja na nyinyi. Hii taarifa singepata. Kwa sababu mimi taarifa mjomba wako ungepata. Nyinyi mlitaka kumwambia mimi mjomba wenu nyinyi? Eh? Lakini sasa leo mjomba wako mimi anaenda ananifukuza baka kama mbwa. Hakufikiria, hakuwaza. Kwa kweli kaniumiza tena sana.
Bi Maua, kama kukosea ameshakosea sana, na ndio maana leo hii amekuja kukuomba radhi. Naomba unistiri.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Tupo tupo. Sikutegemea. Sikutegemea. Yaani mtoto haja kunitaka mimi radhi. Wewe mkubwa umefunga kinywa chako. Unaambiwa siku zote mchuma majanga anakula na ndugu zake. Wewe hukutaka kunisamini kama mimi ndugu yako. Hukutaka kunisamini. Leo hayo unaambiwa siku zote mchinja mbwa wazimu humrudia. Leo hayo tupe tupe amekurudia. Sasa mimi sawa naweza nikakubali. Mwenye mkuu swala atakubali. Maana umetufukuza wote kama hujatujua, kama hututambui, na kati wewe ndio ambao unaenda kumtafuta mwenye mkuu. Mimi nisingemjua mwenye mkuu kwa sababu yako wewe. Na wewe usingejua matatizo kwa sababu ya kwangu mimi. Tupo tupo. Babangu, nimekosea wapi? Nilipokosea mimi au nikutake radhi mimi ndio nimekosea?
Bi Maua, Bi Maua, Bi Maua, usifikie huko. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja.
Tupo tupo. Wewe mwenye mkuu ambaye mnamshutumu kwa hili, wewe hata husiki.
Ambaye anahusika ni huyu. Afadhali mwanangu umefika. Maanake msiba mamako unaikaika kweli kweli. Walikuwa wanashindwa kuzika kwa ajili yako kwa sababu mpaka kaka mjini afanye nini? Afike. Sasa ushafika, nadhani mambo yatakuwa mazuri. Umefika kwa wakati, utamstiri mama yako. Kikubwa tumstiri mama.
Sawa. Mwili wa mama yangu umelazwa wapi?
Twendeni kwa mwenye mkuu.